Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu, wapenzi wa vipindi vyangu, wapenzi wa tiba zangu pia. Alhamdulillah, jana tulikuwa pamoja, tumefanya kipindi, mmeuliza maswali yamejibiwa na wengine insha Allah hayakuweza kujibiwa, tutayajibu leo insha Allah muda kama utaruhusu. Kwanza kabisa ninapatikana maeneo ya Golden Lock, maeneo ya Golden Lock iko karibu na kama moteli kwa chini kidogo, au unaweza ukapiga simu 0774 55 55 50 inshallah taala, au ukapiga 0767 3939 34. Wabeja sana, na nadhani inshallah leo nitakuwa na dalili za mtu mwenye kuwa na mashetani, kwa sababu katika watu niliyowapata walio wengi inshallah, wengi walikuwa wakisumbuliwa na masuala ya mashetani au masuala ya majini, visoke, mkuli, vipande na vinyamkela. Wabeja sana. Ndio maana nikasema kwamba leo nitatoa kipindi ambacho kinachoendana au kinachosimulia kuhusu masuala ya majini, mashetani, mkuli, visoke na vinyamkela. Haya mambo bwana, asante sana, asante sana wabeja, wabeja sana. Nadhani kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho nimejaliwa angalau japo kidogo kuweza kuwafikishia ndugu zangu na wale wenye maradhi mbalimbali, wenye kuwa na shida mbalimbali, basi unaweza ukapiga namba hiyo, utapokelewa vizuri kabisa kwa Babu Haji. Na pia kwa wale ambao mlikuwa mkihitaji mafuta, nadhani mafuta bado yapo. Nitakuwepo mpaka siku ya Alhamisi inshallah, naweza nikaondoka. Kwa hiyo itakuwa ni uzuri zaidi kama utaweza kufika mapema. Wabeja sana. Dalili za mtu mwenye kuwa na mashaitani, kuna dalili za njozi, kuna dalili za dhahiri na kuna dalili za hisia. Asante. Na katika hizo dalili kuna dalili za ndoto. Katika ndoto, mfano kama kuota unasoma shule wakati ulishamaliza shule, hiyo ni dalili ya kuwa na mashaitani. Na pia ndoto za kuota unafanya mambo ya gabupendo, mambo ya gabupendo pia na yenyewe ni dalili ya majini, japo kuna jini maiti na kuna jini mahaba. Katika hivi viwili inatakiwa kuweza kuvitofautisha. Kuna ndoto zile za jini mahaba zenyewe, mfano kama kwa kina mama unapokuwa mambo yameharibika, huwa haijitokezi, na labda kama umekuwa na mzee halafu baadaye mkapumzika, hiyo ndoto huwa haijitokezi. Lakini kama bado hujasherekea, basi hiyo ndoto unaweza ukaiota. Lakini kama labda ukiwa katika siku zako au labda ni mchafu, lakini unaota ndoto hizo, basi jua kwamba huyo ni jini maiti. Kuna wengine wanasema kwamba labda unapokuwa na jini mahaba unaweza ukatumia kitunguu saumu kinaweza kumfukuza jini mahaba. Ni kweli unaweza ukamfukuza jini mahaba kwa kutumia kitunguu saumu pamoja na mafuta ya samaki au mifupa ya samaki kwa kuiunguza na kuisaga pamoja na kitunguu saumu, unaweza kumfukuza kabisa jini mahaba. Lakini kama ndoto zitaendelea, basi ujue kwamba huyo ni jini maiti. Na jini maiti pia anaweza kukusababishia au kukupa ndoto za mtu wa aibu kabisa, kama ka baba mdogo, au kawaifu ka mwenzio, kaota tu uko nako kwetu mnazunguka zunguka pale kwenye mambo yenu ya upendo, basi ujue kwamba huyo ni jini maiti. Na jini maiti anaweza kukusababishia kutokupata mtoto, yani Kufungika kwa kizazi, kwa sababu yule jini anapokuwa kakaa tumboni unaweza ukahisi kama vile una ujauzito, lakini baada ya miezi miwili au mitatu basi unaona tu tena maperiodi yanakuja tena yanarudi, ujue kwamba huyo alikuwa ni jini kakaa tumboni. Na pia kuna wengine ambao unakuta kwamba wana chango, lakini lile chango linasababishwa na mashetani au majini. Asante sana. Usisahau kuniuliza kaswali kama unako kuhusu masala ya majini au masala ya mambo ya mashetani kwa kupitia 0774 555550. Na pia baada ya kumaliza kipindi hapa Gold FM, redio ya watu na kipenzi cha watu pia, basi unaweza kunitafuta kwa 0767 39 39 34. Wabeja sana. Hizo ni namba zangu zinazopatikana muda wote, full meno, yani muda wote, kwa Kiingereza kidogo mtihani. Na kupata labda mfano kama unaweza ukawa umelala ukajipata yani ukaona kama vile uko makaburini, unalima makaburi, unachimba makaburi. Hizi ndoto na zenyewe ni dalili ya jini maiti. Lakini kuna kupalilia makaburi ambayo unayoyafahamu na mengine ambayo huyafahamu. Ambayo huyafahamu ni dalili ya jini maiti. Unayoyafahamu mfano labda ya wazazi wako, ndugu zako, basi inatakiwa ufanye tambiko. Hapo ni dalili ya kuombwa kufanya tambiko. Asante sana. Kufukuzwa na wanyama pia ni dalili ya mashaitani na pia ni dalili ya sihr aljinni au bani adam. Kuota unafukuzwa na wanyama, mfano labda ng'ombe, kama ng'ombe ni mwekundu huyo ni ummi subiani. Kama ng'ombe ni mweusi basi huyo ni kamchawi. Na kama ng'ombe ni wa mchanganyiko pia dalili ya uadui. Na ukiota ng'ombe anakufukuza na anakutwanga kahedi, basi ujue kwamba uadui huo umekupata. Kuchukia tendo la ndoa pia ni dalili ya mashaitani, kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye unakuta kwamba anakuwa na mme na mke, lakini ndani mambo ya upendo yanakuwa hayapatikani sana, kutokana na kwamba kila mmoja anakuwa hana hisia na mwenzie. Japo kuna kitu kingine ambacho kinachosababisha mambo ya ndoa kufaraganyika au kutokujisikia ni maudhi. Usije ukawa unafanya maudhi alafu ukasema nina jini mahaba. Hapana. Natakiwa ujaribu kuishi vizuri na mwenzio, basi utaona. Wengine wanasema mimi sina nguvu za kiume, lakini nikienda kwingine ninaziona. Basi ujue kwamba huenda kukawa kuna tatizo. Kuna tatizo katika ndoa yako. Ndoto za kufanya labda unarima, ndoto za kuota unafanya kazi na ukiamka ukaamka kweli umechoka, hizo ni dalili za kuwa huenda ukawa unafanyishwa kazi bila kujifahamu. Migogoro ya ndani ya ndoa yenyewe iko mingi. Mfano kama labda unakuta mtu mwingine anakuwa na mume wake labda na mke wake au mpenzi wake, wanaidiana tutaoana, tutaoana, lakini tutaoana subiri kidogo, inakuwa ni subiri kidogo, mambo yakikaribia hiki kinaharibika, mara mwanamke atakwambia subiri kidogo, mara mwanamume atakwambia subiri kidogo, mwishowe kengine kanamkwapua, utasema nimelogwa, lakini si uchawi, bali yawezekana ikawa jini mahaba au jini maiti. Kuota unaongea na wafu, kuota unaongea na wafu ni dalili ya jini maiti. Japo iko mara mbili. Kuota unaongea na wafu lakini ni wazazi wako, baba, mama, bibi au babu, basi inatakiwa ukalili wanachokuotesha. Huenda ukawa kuna tabia mbaya unaifanya, inatakiwa uiache. Kuota umelewa pombe kupita kiasi ni dalili ya kuharibikiwa au kupata pesa kwa njia ya haramu, ila pia ni dalili ya mzimu mbaya, jini maiti. Hasira za bila sababu. Kuna mtu mwingine unakuta kwamba labda anakuwa na hasira za bila sababu. Wanaongea na mtu wake, Mpenzi wake, rafiki yake, lakini hatima ya hatima basi lazima kutapatikana ugomvi. Mmoja atakuwa mkorofi, atakuwa haelewani na mwenzie, mnashauriana kitu kizuri, basi kinatokea ugomvi. Na pia wengine unakuta kwamba anapokuwa yuko mbali na mwenzie, basi anakuwa na hamu naye kumuona kabisa, lakini wanaposogeleana mambo ya upendo tena yanakuwa hayapo, inakuwa ni vurugu, maneno maneno, na kitu kidogo tu mkikwazana, basi mwenzio inakuwa ni hasira. Unaweza kukuta mwingine anageukia mashariki, mwingine magharibi, basi hata mwezi. Asante sana. Na pia kuna wengine ambao unakuta kwamba ana jini mahaba, anapenda sana ngono, anapenda sana ngono. Na mwingine unakuta ana jini mahaba, hapendi hata kidogo. Asante sana. Na pia mwingine unakuta kwamba ana jini mahaba, anatamani tu wanawake wengine au wanaume wengine, lakini mwanamke wa ndani unakuta hana habari naye. Kuumwa tumbo wakati kabla ya hedhi, hiyo ni dalili ya chango, na pia jini maiti husababisha namna hiyo, na hata kama utatumia dawa zinaweza zisikusaidie ukajikuta tatizo linaendelea. Wabeja sana. Na pia kuna kuhisi una ujauzito, unahisi una ujauzito, na pia kitu kinatembea tumboni na kucheza cheza kama mtoto, hiyo ni dalili ya jini majid. Mwingine anakuta anapitisha hata miezi 5, hata 6, hata 2, hata 3 bila kuona siku zake, na kakichefuchefu kanakuja, ataomba na kadimu na kalimao na kaudongo anakula, alafu hatima yake anaona tena mambo ya mbinguni yanashuka. Sasa hiyo ni dalili pia ya mashetani. Pia kuhisi mtu amesimama nyuma yako, labda kama vile wewe ukiwa unatembea na unahisi kuna mtu mwingine anatembea nyuma yako, pia ni dalili ya mashetani. Kuota unafanya mtihani, kuota unafanya mtihani ni dalili ya mashetani, japo inategemea mtihani ni wa darasa la juu au la chini. Kama ni la chini kuliko lililokuwepo wewe, basi jua kwamba ni habari ya kuharibikiwa maisha. Na kama ulishamaliza shule na ukaota unafanya mtihani, basi ujue kwamba hakika una kazi ngumu katika maisha. Kuna hatari ya kuwa umefungwa na umefungwa kishetani. Pia kuna dalili ya moyo kuuma na kwenda mbio, kama vile mtu mwenye pressure. Pia ni dalili ya mashaitani. Kizunguzungu ambacho kinakuja bila sababu, unakuta mtu kakaa, unaponyanyuka unapata kizunguzungu, japo iko mara mbili na yenyewe inaweza kuwa ni mashaitani, na pia inaweza ikawa ni mambo ya upungufu ya damu. Nenda kwanza hospitali kapime, kama ukikuta damu yako iko sawasawa na huna tatizo lolote, basi ujue kwamba una dalili ya kuwa na mashaitani. Naitwa Dr. Haji aka Bab au Babu Haji, nipo panaitwa Garden Lock. Garden Lock iko karibu na kama moteli, kisha kidogo mkono wa kushoto utaona kwa Babu Haji, au unaweza ukakuta Prado Land Cruiser nyeusi kwa nyuma imeandikwa Babu Haji. Hapo hapo tumbukia, utamkuta mzee kijana pale anakusubiri, utahudumiwa. Na pia kuniona hakuna gharama ya aina yoyote, shilingi 5,000 wala 3,000, hapana. Unaweza ukaja tukawasiliana, tukashauriana. Kama ni jambo la kukusaidia utasaidiwa, kama ni kukupa ushauri utapewa ushauri. Na pia usisahau kwamba nina vitabu mbalimbali, vitabu vya tiba, vitabu vya shikir, vitabu vya masala ya fark, vitabu vya masala ya nyota, vitabu vya masala ya tiba za miti shamba na tiba za kitabu, vyote vya Babu Haji. Nina vitabu zaidi ya 99, bado kaki moja ili ifike 100. Na pia ninazo pete za bahati ambazo kila pete ina kitabu chake ambayo inaweza ikakusaidia kukurahisishia katika mambo yako ya utafutaji, japo kikubwa ni kumtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema sayaj'al Allahu ba'da al-usri yusra, baada ya uzito Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kukufanyia wepesi. Innamal usri yusra, palipo na wepesi Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya wepesi zaidi. Waweja sana. Tunaendelea na ndoto au tuwape message kidogo?
Dr. Babu Haji, kidogo kuna SMS hapa, pengine wanahitaji ufafanuzi, nimeziona zipo kwa wingi kweli kweli. Kuna huyo Ibrahim Mr. Kuku yuko Igomelo. Babu Haji anataka kufahamu huwa anashtuka alafu huwa na nguvu za ajabu ina maana gani? Yaani kuwa anashtuka na anakuwa na nguvu za ajabu ina maana gani hiyo?
Kustuka na kuwa na nguvu za ajabu, inshallah nitakushauri ujaribu kufika ofisini ili tuweze kujua tatizo ni nini. Inaweza ikawa ni mizimu ya nyumbani kwenu, tusiseme kama ni mashetani, inaweza ikawa ni mizimu yako ya asili, kuna kitu inahitaji. Naam.
Anasema je, kusisimka mwili na nywele ni tatizo gani? Anaitwa Faisat Bakari.
Hiyo ni ishara ya kwamba huenda kukawa kuna uadui karibu na wewe, ndio maana nywele zina sense kwamba kuna uadui. Naam.
Je, kuna dawa ya kumpa mwanaume abaki wake peke yake wa ndoa, aache kutoka nje ya ndoa?
Dawa zipo, ila ukubali moja. Anaweza kukutoa hata jicho moja, kwa sababu dawa za mapenzi zinaongeza wivu shehe.
Babu Haji anataka dawa ya bahati. Yeye ni mchimbaji, asaidiwe dawa. Kuna ndugu yake alishawahi kufika kwako wewe mwenyewe ukampa dawa ya machimbo, alifanikiwa sana, na yeye anataka hiyo dawa.
Okay, wabeja sana. Sasa hiyo dawa inshallah, hebu jitahidi ufike ofisini, nitakupa kidani. Kuna kidani ambacho ni kidani pamoja na pete yake, ndivyo vinahusikana sana katika masala ya ndagu za kupata mali.
Rafael pande za Lumambu, Dr. Haji nikichengana naye kidogo mke wake anakasirika kama vile wamepigana. Je, tatizo ni nini?
Inaweza ikawa ni jini mahaba au jini maiti, ndio maana hizo dalili nishazitoa hizo inshallah.
Huyu hapa naomba kufahamu, hivi kuna majini wabaya na majini wazuri. Je, majini wazuri wakoje na wanaitweje? Yeye ni James Anthony, yuko Ngogwa muda huu.
Hiyo ni mambo ya kuchukua kipindi kizima, kwa sababu kuelezea jini mzuri yuko hivi na jini mbaya yuko hivi na majina yake. Sasa shekhe, majina hata ukisema tu kuna jini anaitwa umeona bwana, ukasema labda kajina ka Faraji, utakuta jina mwingine yupo Faraji. Ukasema mimi nitajiita Mfinanga, kapo kajini kingine kanaitwa hivyo hivyo.
Zena kwa pande yake yuko Majengo, anataka kufahamu, anasumbuliwa na miguu inawaka moto kweli kweli, kila dawa ametumia lakini bado hajapona, anaomba asaidiwe.
Inshallah, hebu fika ofisini, tutajaribu kutizama na sisi kwa x-ray yetu ili tujue tatizo ni nini na utasaidiwa. Na kuwakumbusha kitu kingine, gharama yangu ya matibabu ya aina yoyote ni shilingi 30,000 na kuniona mimi ni free of charge.
Sawa dokta, sasa hivi tupate SMS tatu kabla hujaendelea hapo. Huyu hapa anaitwa Isa Juma, anatokea Nyahanga Center pale. Mke wake ana tatizo la chango, analalamika mara kuzimia, inatokana na nini? Message kidogo imekuja imenilazimu ni wasilishe hivyo.
Naam. Chango ni ugonjwa wa kawaida, na chango zipo dawa za chango za kawaida kama jana nilivyoelekeza kwamba unaweza ukatumia ile inaitwa mkunde kunde poli, ukatumia majani yake, ile mizizi yake ukaisafisha vizuri, ukatia katika maji safi, ukatumia kunywa. Ni dawa nzuri sana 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 ya chango. Na pia unaweza ukatumia kitunguu saumu kabla ya siku 3 kuingia kwenye mambo ya siku za juu, basi unaweza ukatumia kitunguu saumu miezi mitatu, inshallah itakusaidia.
Message mbili, anaitwa Salumi yuko Bukene Nzega pale. Yeye huwa anasumbuliwa na kulialia kama mizimu amepandisha hivi, tatizo ni nini?
Tatizo huyo haina shaka ni mizimu ya nyumbani kwao, aende akafanye tambiko inshallah.
Anaitwa Joseph, yeye yuko Nyihogo. Dokta, nauliza, nafanya biashara lakini pesa haionekani, shida ni nini?
Inaweza ikawa ni chuma ulete, inaweza ikawa ni swala la nyota, inaweza ikawa ni swala la mizimu, inaweza ikawa kuna michezo. Kwa hiyo hilo kukujibu moja kwa moja kwamba ni tatizo fulani, hakika ni vigumu. Tutasema Allahu aalam, mjuzi zaidi Mwenyezi Mungu, ila fika ofisini tunaweza tukaligundua tatizo.
Ya mwisho hii hapa, anaitwa Hawa yuko Ubilimbi. Alikuwa anauliza mbona akiwa darasani akianza kusoma anasinzia na akikaa anasikia kawaida. Yaani asipokuwa darasani anakuwa kawaida, akiwa darasani anakuwa anasinzia hivi.
Hiyo ni dalili ya mashetani au kifungo cha kwamba usiweze kusoma. Hiyo inatokea. Unaweza ukawa kanisani au msikitini, usingizi ukaja mzito kabisa, lakini ibada ikishaisha na usingizi unaisha. Ila ikiwekwa kingwendu, anajishebedua huyu kaka mapepe, basi na usingizi unakata kabisa.
Kwa sababu tayari wameweka mambo ambayo hayaendi katika masuala ya utafutaji.
Muda unakimbia kweli kweli. Ni Dr. Babu Haji ambaye yuko Golden Rock. Unaweza ukawasiliana naye ama ukatuma ujumbe sasa hivi katika nambari 0774555550 na atakufahamisha baadaye. Akitoka hapa unampata kwa nambari hii hapa 0767393934. Dokta, tuna muda kidogo ambao unatushika hapa.
Na tunaendelea. Kuna ndoto za kuota umevalishwa shera. Ndoto za kuota umevalishwa shera au umevalishwa pete pia ni dalili ya jini. Kuota unatembea juu ya maji ni dalili ya majini pia. Kuota labda unacheka, unalia au ukaamka kabisa na ukatembea pia ni dalili za mashaitani. Kama una dalili za mashaitani, basi ninayo mafuta ya radi. Mafuta haya yanaweza kukusaidia sana, na pia unaweza ukapata vitabu vya kujitibu wewe mwenyewe. Kuna uchawi wa zamani, kuna elimu dunia, kuna sihrul nini. Inshallah taala sijui tungepata message mbili tatu ili naam.
Sawa. Huyu hapa Joel yuko Burundi. Huwa anaota anakimbizwa na ng'ombe mweusi.
Hiyo nishaitoa, ni dalili ya uadui. Naam.
Huyu hapa anaitwa Aidan, anasumbuliwa na macho, utamsaidieje?
Kusumbuliwa na macho, shekha wangu, kapime kwanza hospitali. Ukikuta tatizo halionekani, basi fika kwa Babu Haji utapata msaada, ila jitahidi sana kabla ya Alhamisi, kwa sababu Alhamisi ninaweza nikakimbia Mwanza kwa sababu ninahitajika na huko. Wahiwahi usije ukasema katari kariho, unakuta kamesha move. Naam.
Hasani Siaka yuko Kahama, anasema Dr. Haji, nilikuwa nimelala lakini wakati naamka nahisi mwili umechoka. Je, hilo ni tatizo gani?
Inaweza kuwa ni tatizo la kawaida, inaweza kuwa ni kisukari, inaweza kuwa ni pressure, inaweza kuwa ni tatizo labda la kutokufanya mazoezi, fanya mazoezi. Vipo vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha kuchoka. Unaweza ukawa labda ufanye meditation ya mwili. Tusiseme tu mashetani mashetani, kumbe hata mazoezi ufanye au unalala sana. Naam.
Amerejea tena ni Rafael, anasema yeye hukusanya hela, akishaipata tu yanatokea matatizo, hela yote inaisha. James yuko mambo pale.
Basi hiyo inshallah, hebu fika ofisini tufunge. Inawezekana nyota ya hivyo au inaweza basukuma ditana kadagu kachene wabekejo kasabile kakufunye hela. Hebu fika kwa Babu Haji inshallah uone mambo yatakavyoendelea. Na pia inaweza kawa chuma ulete, lakini chuma ulete yenyewe huwa inachukuliwa katika biashara pale pale. Unapofanya biashara utaona umeuza kama 200,000 300,000 hivi, lakini ukija kupiga mahesabu utajikuta na 250,000 shilingi ngapi hivyo. Na yenyewe dawa yake ipo kama unasumbuliwa na chuma ulete, lakini hiyo ya kwako ya kupata tatizo hiyo ni nyota ambayo inatakiwa ifungwe. Umjisukuma ditana kadagu kachene kafungwe inshallah taala fi idhnillah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Meseji ziko mingi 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 sana, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nitazihifadhi, nitazijibu kesho. Kama una tatizo au una shida lolote, basi usitume meseji tena sasa hivi, piga simu moja kwa moja 0767 39 39 34 au 0774 55 55 50, au unaweza ukafika ofisini kwangu inshallah ukapata kusaidiwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.